Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, hajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania, au kiweza kushuhudia au kiweza kuandika rekodi hiyo msimu uliopita. Msimu huu wameanza kujiandaa vyema, ukiweza kushuhudia safari hii ni dirisha la usajili bado linaendelea, usajili bado unaendelea. Kwa upande wa Young African, unafahamu kwamba waliweza kuanza na usajili wa nje, ukiweza kushuhudia usajili wa kwanza kabisa ulikuwa Lazarus Kambole, BM3 Bernard Morrison, Gaeli Bigilimana, kuja kushuhudia tena mwingine Lomalisa Mutambala pamoja na Steven Kiaziza akiweza kufunga usajili kwa wachezaji wa nje ambao wanakuja kucheza ndani ya klabu ya Young African, huku Engineer Hersi akiweza kung'ara kwenye usajili na kuweza kuwapiku viongozi wengine hapa Tanzania kwenye masuala ya usajili wa nje. Sasa usajili wa ndani unarejea tena kwa mara nyingine, huku Yanga ikiwa na mpango wa kuweza kuachana wachezaji na tayari wameshaweza kushuhudia mtu kama Deus Kaseke, Mwaisa Mtumbari akiweza kuagwa pamoja na Balama Mapinduzi Kipenseli na akiweza kupewa mkono wa kwaheri, huku Yanga ikiweza kufikiria kuweza kuachana wachezaji wawili wa kigeni. Kwa hiyo nafasi itakuwepo. Sasa Yanga unaambiwa tayari wameshaweza kumalizana na wachezaji wengine wa ndani. Kwa hiyo kinachofuata ni kuweza kusimamisha nchi kwa muda, kuweza kushuhudia ni nani na nani ambao wanakwenda kutangazwa katika orodha hili ya wachezaji wa ndani ambao tayari wameshaweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Wa kwanza kabisa unafahamu kuhusiana na Shiza Ramazani Kichuya, mmoja kati ya wachezaji ambao waliwahi kutamba kweli kweli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na hatimaye baadaye akaelekea zake nchi Morocco kule akaenda kuupiga mwingi, hatimaye akaweza kurudi na kurudi kwenye klabu ya Namungo. Namungo ameweza kushuhudia mchezo mzuri ambao ameweza kuonesha Shiza Kichuya akiwa Namungo msimu uliopita, ukiweza kushuhudia akiwa takriban na magoli 7, unaona bana, akiweza kupiga hat-trick humo humo ndani. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Yanga wenyewe wameweza kushawishika kuweza kutafuta saini ya nyota huyo. Unaambiwa tayari kila kitu kilishaweza kuwekwa wazi, mkataba leo hii wameweza kutangaza ambao wameweza kusaini naye ni wa miaka 2 kuweza kuitumikia klabu hiyo, huku unaambiwa wakiweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 40 kama sehemu ya usajili wa nyota huyo kuelekea pale Jangwani ambako unaambiwa watakwenda kuungana na wachezaji wenzie ambao wanakwenda kambi. Kwa hiyo ni namna gani tu ambavyo Yanga wameweza kuendelea kuweza kujinasibu kwenye usajili huu ili kuhakikisha wanakuwa na nyota wenye hadhi na ubora, kwa sababu wanakwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika ya klabu bingwa. Hivyo inapaswa kuweza kuwapata nyota kama hawa wenye uzoefu wa kutosha na ambao wameweza kucheza kwenye mashindano makubwa kwa ajili ya lengo la kuweza kuisaidia Young African. Yanga wao tayari wanakuambia kwamba kila kitu Sasa hivi wao wameamua kukiweka mbele na kupitia Rais Engineer Hersi ndo mtu ambaye amekuwa akiendelea kufanya umafia kama huu wa kuweza kuwashusha nyota wazito kama hawa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, huku ikitazamiwa kuweza kurejea kwa ligi kuu ya Tanzania bara. Utakwenda kushuhudia makali yote ya majembe mapya ambayo wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu wa Shiza Kichuya. Je, wewe umeupokeaje?